Jua lachomoza asubuhi na mapema, mfukoni siko njema, naingia mihangaikoni, njiani na tanga tanga, siku nayo sio njema, sioni lililo jema kama niko gizani, nami nitapata riziki yangu, e Mola nisaidie. Kimezua mambo juu ya jambo, kikapu kimezua kizungumkuti, yeah. Kikapu kimeleta bara, watu wanaonja mauti, hey, hey. Kikapu, hey, hey, kikapu, kikapu.
Namtegemea Sakina. Sio kawaida ndugu yangu, mwezo mbaya. Ananiacha kweli namna.
Mzogoro, shachelewa sasa hivi.
Sasa sikiza mpenzi wangu Sakina, umependeza sana mpenzi wangu. Cha kwanza nikusifie hicho. Lakini hivi vitenge vya nini?
Jamani, nyi wanaume, mi mwanamke. Alafu hivi vitenge hujui tu.
Sawa, hilo mimi najitambua bwana.
Hivi vitenge si vinatusaidia mambo mengi ujue. Mi si mwanamke jamani.
Hapana Sakina, huwezi kupendeza na vitenge, mambo ya wazee hayo. Naomba ukiache mpenzi wangu kama unanielewa.
Hapana, naomba niende nacho please, nakuomba.
Nisikize mimi, lakini mimi ndo mpenzi wako ujue.
Siwezi kukiacha bwana, mi si mwanamke.
Ni mwenzako mavitenge tofauti kabisa. Sio kwa nini?
Bwana, hebu tuachane nayo.
Ungekuwa light unaniona mimi mpenzi wangu.
Alafu nani, funguo baadaye kwani unatoka?
Tatoka ila baadaye sana.
Funguo utaniwekea.
Funguo ndio pale panapoweka.
Basi mimi naenda baadaye.
Sawa, lakini unakuwa mbishi sana kuhusu kitenge chako hicho bwana.
Ah, bwana.
Twana. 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 Kitwana. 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 Kitwana.
Yaani hili saizi limeisha. Ila nakwambia hivi, subiria jingine. Maana watu wanazidi kupukutika kadri siku zinavyozidi kwenda. Yaani hapa tufanye kitu makato, au unasemaje?
Kweli. Ni afu si kwabo tu. Unajua hata Nzogoro saizi haonekani. Hapa kijijini tumeshaongea baadhi ya vijana. Tuingie msituni kwenda kuwatafuta.
Sasa vipi, mnaenda lini huko polini?
Yaani ndo hapa namsubiria tu Odoyo na Brother Ndemasa, tuonane tu tuongee mambo yakae fresh, tuingie porini.
Yaani katika siku zote leo ndio umeongea point. Maana tusipofanya hivyo, nakwambia hiki kijiji tutakiacha, yaani tutakiacha kitupu. Maana kila siku sijui nani Nzogoro. Leo tena Kwabo haonekani. Yaani hapa inabidi kitu cha haraka kifanyike.
Sahihi.
Kama tujue Kwabo mzima au amekufa.
Sawa.
Kweli kabisa. Yeah. Ila sikiza, mimi ndo hayo tu. Maana nataka niulize, maana hii hali inatisha.
Hamna tabu.
Sasa nenda zangu nyumbani.
Ya, fresh.
Si unajua tena.
Ya, poa, baadaye basi.
Poa basi.
Nawali. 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 Hebu njoo kwanza. Kaa hapo kwanza. Nawali. Hebu acha kuchota maji kisimani. Kile kisima bado kichafu. Inasemekana kuna mtu amekutwa amekufa. Sijui mnanielewa?
Masumbuko. Hemu ondoa wasiwasi. Yaani kwanza sasa hivi tumeshaacha kabisa kuchota maji kisimani, tunachota bombani. Ndio.
Ni wasiwasi. Si unajua wewe ndio roho yangu.
Najua. Wewe ondoa wasiwasi.
Kuwa makini, nakupenda sana.
Mimi nataka niwahi nikampitie Vumi msituni tukakote kuni.
Msituni tena?
Ndio. Tunajua hapa kuni zimeisha.
Basi sawa. Sawa, kuwa makini lakini.
Jali.
Juma Kato mwanangu. Hichi kijiji kimekuwa ni shida. Yaani sio kwa sababu piga hesabu saizi. Nzogolo siku ya 5 saizi haonekani na wala haijulikani yuko wapi.
Na hizi tu tumsubiri tu Blaza Ndemasa. Unafikiri itakuwaje?
Mimi naomba kitu kimoja hivi. Bora kwenda kwa mtaalamu tu.
Hamna.
Oi. Sema blaza naye mambo mengi. Tulipanga mapema kwa sisi tuwe hapa lakini mpaka shwari kama mkubwa.
Vipi? Shwari. Fresh.
Mbona umeweka sana basi?
Kuna issue ilikuwa imetokea, ndio maana nimechelewa, ila mtanisamehe kwa hiyo.
Fresh. Maana sisi hapa mdao tulikuwa tunakusubiri nani? Ni wewe tu.
Yaani bado umefika, hamna shida.
Sasa kama tulivyoongea, hapa kubwa ni kupambana. Kwa sababu hata kusema tukae kimya, atisha mtu mmoja baada ya mwingine. Kama wenyewe jinsi mnavyofahamu. Umeona? Ila tatizo nyinyi mnanizingua.
Kitu gani?
Sasa tumekubaliana nini? Kwamba tunaenda msituni kupambana. Mmekaa hapa hamna silaha, hamna nini, hamna nini.
Mkubwa sisi sio maboya. Sisi tumekaa hapa tunakusubiri wewe tu. Silaha na kila kitu tushaandaa. Sisi hatuwezi kwenda msituni kichwa kichwa bana. Kila kitu fresh.
Hilo neno. Tuanze tuenda haja kupoteza muda.
Poa poa.
Episodi ijayo kwenye Kikapu.